Na serikali ya kaunti ya Kirinyaga imeanzisha mpango wa kubomoa majengo yaliyojengwa katika njia za maji taka kama mbinu ya kukabiliana na mafuriko katika siku za usoni. Mpango huo unalenga maeneo ya miji kaunti hiyo na unajumuisha kuchimba mitaro na kusafisha mabomba ya maji taka ili kuacha wazi njia za maji na kupunguza hatari ya mafuriko. Afisa wa mazingira kaunti hiyo James Mutugi ametaja kwamba majengo yaliyoko njia za maji taka ni kinyume na sheria na ndiyo chanzo cha mafuriko ambayo yanashuhudiwa wakati wa mvua nyingi. Mpango huo unashirikisha wafanyabiashara, maafisa usalama na wale wa kaunti.
Mostly in this town particularly, during the rains we experience a lot of floods. And as you can see, most of the structures have been on the drainage system. And so there is no way we would have been able to clear in preparedness for that mitigation against floods. So we are asking the residents to avoid putting up illegal structures along the drainage system so that we are able to clear it. And we are also putting on notice the land and the plot owners to avoid streaming wastewater into the drainage system. And the exercise is actually extending to all the other towns within Kirinyaga County. So tafadhali make sure that we clear all the illegal structures so that we can be able to make our county clean.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka.